Uko fresh?
Uko fresh.
Mbona umepoa?
Ah, ndo nilivyo.
Kweli?
Yeah.
Sijakuzoea hivyo mimi.
Wewe hujanizoea, uliniona wapi? Uliniona wapi hujanizoea hivyo?
Kwenye ma event mbalimbali nimekuona unachangamka kidogo.
Ah, sasa kwenye event kidogo nakuwa nimekunywa cocktail. Yeah.
Kwa akili nakuwa nao imewaka kidogo.
Kidogo akili inakuwa imewaka.
Bwana Yustina, tuongelee story ambayo ina trend kuhusiana na wewe pamoja na Meja Kunta. Na kitu gani ambacho kinaendelea wewe na Meja Kunta? Je, ni kweli wewe ndio unasababisha penzi la Tunda na Meja Kunta kuanza kusambaratika?
Jamani, naomba niweke sawa. Mimi sijasababisha hilo penzi la Tunda na Meja Kunta kusambaratika. Nahisi wao wana sababu zao wenyewe. Yeah.
Na ulikuwa kwenye mahusiano na Tunda na Meja Kunta?
Zamani.
Sasa hivi
Ex.
ni ex.
Yeah.
Lakini mwenyewe inasemekana kwamba wewe ndio umefanya hivyo kutokana kwamba na zile comment au tunasema interview ambayo aliweza kuifanya Maimartha, na alithibitisha kwamba kuna mdada ambaye anafanya fanya vitu fulani hivi kufanya penzi la Tunda na Meja Kunta kuweza kuachana, na wengi wakawa wanaona kama huyu basi atakuwa ni Yusta, na ndio maana tunakuja kupata story nzima kwako wewe. Hebu tuambie vitu vya ukweli bwana Yusta, ni kweli hivi vitu ambavyo vinaendelea kwenye mtandaoni?
Mi nadhani hiyo ilitokea baada ya chatting zangu mimi na Meja kuvuja. Na nahisi zilivuja kwa mistake kwa sababu mimi ni mwanamke ambaye nilikuwa sitamani kabisa mtu yoyote ajue kwamba mimi nina mahusiano na Meja Kunta hata siku moja.
Okay, ukizungumzia kwamba text zako zilivuja, je, ni kuna mtu ambaye ulikuwa naye ulimwadisia au simu yako ilihakiwa mpaka message hizo kuweza kuvuja, au ilitokea nini mpaka hizo message kuweza kusambaa na kuweza kumfikia hata Maimartha?
Nakumbuka tulienda kwenye birthday party ya Chobi na Durvani. Siku hiyo kwa tumeenda tumekunywa tumefanyaje, kwa hiyo Meja akawa ananipigia simu anani please. Unaona eh? Sasa si unajua mimi ile nimelewa na nikawa naambia watu sasa wewe unatuchanganya mimi na mtu fulani afu anataka mimi nirudiane naye sio nini, mimi sitaki sio nini. Kwa watu hebu tuone sio nini nini. Tumekaa pale wasichana, mimi nikaacha simu nimeendelea zangu huko. Kwanza hiyo simu yenyewe nimekuja kupewa asubuhi. Unaona eh? Rafiki yangu ndo nilikuwa nimempa ashike. Kwa hiyo mimi sikujua, labda mtu aliye drop, labda kuna mtu ali screenshot. Mimi sijui kitu chochote kwa sababu hizo habari mwenyewe nimekuja kuzisikia, nimeshangaa, yani nimeloa, nimepoa. Yeah.
Kwa nataka kuniambia kwamba Meja Kunta ukiachana kuwa yeye yuko kwenye mahusiano na Tunda, lakini bado still alikuwa anataka kurudiana na wewe kimapenzi.
Kitu kama hicho, kwa sababu mimi nipo hivi, mtu nikimwona simuelewi, simwambii, yani nakuwa tu najipunguza. Kwa hiyo mimi na yeye nikaa niliposikia na mahusiano na Tunda nikaa nimefanyaje, nimestop. Sitaki tena, nikawa sitaki tena mahusiano naye. At the end uzuri kuna hiyo siku nipo na watu wangu wa karibu akanipigia simu, anapiga sana simu. Nikawa naongea, ananiambia oh vi, sijui turudiane, sijui nini, anatuma hadi mmoja analia. Kwa hiyo mimi nikawa naona labda yupo kwenye mahusiano ambayo lakini hayana nini? Hayana furaha. Kwa hiyo baada ya hapo akawa anani please turudiane. Nikaona labda kaachana na Tunda. Nilivyorudiana naye tena vikatokea vya kutokea. Kwa hiyo mimi nikafanyaje, nikamuignore, nikamwacha. Kwa hiyo yani nilipokuja kuona tu hizi chat zingine nikaona kama vinakumbushia vitu vya zamani.
Na baada ya Meja Kunta kuweza kufahamu kuhusiana na sakata hili la SMS zenu au text zenu kuweza kuvuja, je, kuna kitu ambacho aliweza kukutishia mpaka wewe ikakusababishia wewe kukimbia kidogo Sinza na kwenda sehemu nyingine kuweza kutulia ili hali ikae sawa?
Sijakimbia, yani mimi sijakimbia. Mimi ukiniona hivi ni mpole lakini ni mjeuri. Alinitafuta akaanza kunifokea. Nikamwambia kwanza usinifokee, mimi sio mpenzi wako, unanifokeaje? Oh, demu unadharau, sio, nikamtukana. Nilipomtukana akaniambia mimi nakupeleka polisi, namba yako na itrack. Akampigia hadi simu rafiki yangu akamwambia hivyo. Unaona? Nikamwambia itrack. Why track? Kwanza hamna haja ya contract. Kwanza ninapokaa unapajua mtaani naokaa, na japokuwa hajawahi kufika kwangu, lakini mtaani naokaa naujua na rafiki yake wa karibu anapajua. Kwa nini usimwambie rafiki yako akulete? Sijawahi kukimbia na wala hata sikufikiria kukimbia kwa sababu ni mwanaume ambaye sijawahi kumfili kwenye maisha yangu na nilikuwa sitamani.
Yaani kwanza naona kama imeniharibia, hata sidhani mtu akijua hii historia naweza nikapata hata mtu akanirespect.
Ile tunasema kwamba ukiwa na mtu kwenye mapenzi ni tayari mmefiliana na mmependana. Na sasa hivi Yustina unasema kwamba hukuwahi kumfeel Meja Kunta, lakini ulikuwa naye kwenye mahusiano. Je, ni kitu gani ambacho kilikufanya ukamvutia, yani kikakuvutia wewe mpaka ukaweza kuingia kwenye mahusiano na Meja Kunta?
Ya, kama yani mimi mara nyingi sana nakumbuka nilikuwa nimegombana na mtu wangu. Kwa hiyo nikawa sina mahusiano. Na Meja ni mwanaume ambaye alikuwa ananifuatilia miaka kama miwili nyuma. Kwa hiyo nikahisi labda ni mwanaume ambaye ana mapenzi na mimi kweli. Nikaona ya nini, ndo nikaanza kudate naye. Unajua mwanaume unaweza usimpende lakini baadaye anaweza akakufanya umpende. Umeelewa? Kwa hiyo nikawa na date naye hivyo hivyo, nikawa kama simuelewi muelewi fulani hivi. Yaani hata yeye mwenyewe anajua, yaani kama nilikuwa na muignore fulani hivi. Yaani kiasi kwamba yani mtu yoyote, mimi rafiki yangu wa karibu ananiambia Vestina umedate na Meja, nakataa. Mimi sija kudate na Meja Kunta. Lakini baada ya kitu hichi kutokea, afu mtu unaniongelea shit, anampigia simu rafiki yangu ananiongelea shit. Yaani nikaona huyu vipi? Yaani unajua hakuna kitu mwanamke kinauma, umempa mtu muda wako afu baadaye tena anakuja anakuwa kama adui. Yaani anakudisappoint. Inaumaga. Kwa hiyo nikaona hili jambo niliweke sawa. Mimi siwezi kudate na Meja Kunta. Yaani just tu nilikuwa sitamani kabisa mtu yoyote ajue kwamba mimi na mahusiano na Meja Kunta.
Je, Meja Kunta ni mwanaume ambaye anajua kuhudumia au ndo wale wanaume ambao wanategemea kulelewa?
Kawaida tu.
Kwa hiyo ukisema kawaida kwamba ni anategemea kulelewa.
Ni mwanaume wa kawaida tu. Atakupa tu hela ya kula.
Shopping,
Shopping gani tena?
nguo, wigi, kuvaa.
Hapana, sio kweli. Sio kweli.
Wewe hajawahi kukununulia kitu ambacho kwenye maisha yako unaona hichi ni cha thamani Meja Kunta amenifanyia?
Hajawahi kunifanyia kitu chochote cha ajabu.
Hata kukuachia hata laki jamani.
Laki gani tena?
Si laki si ni pesa hiyo. Kwa hiyo unataka uniambie kwamba uwezo wake ni 50,000 au 10,000
Inawezekana ikae 50,000 kushuka chini.
kushuka chini. Jamani Yustina, lakini anamiliki Tunda sasa hivi. Unajua Tunda ni mtu ambaye anapenda kutunzwa vizuri.
Hapana, Tunda mimi nahisi labda kaenda kwa Meja kwa mapenzi ya dhati, au kahisi labda akiwa na mwanaume ambaye ana kitu cha chini labda atadumu naye. Lakini uongo, wanaume wapo vile vile. Yaani mwanaume hata akiwa na kipato cha chini ukiamua kustick naye utulie. Yaani ni wale wale tu. Labda yeye aliona labda abadilishe design ya wanaume. Alikuwa anaonekana anatoka na wanaume wenye hela. Akaona labda nikipata mwanaume wa chini nikambadilisha, kama tunavyoona kanyoa nywele, kamnyoa nywele, kafanya fanya, nikimbadilisha naweza nikatulia naye. Kumbe sio kweli.
Kwa hapo tuna calculate na kutoa majibu kwamba Meja Kunta ni mtu mwenye kima cha chini ukiachana na yule hata uwezo aliyotokana naye mwenye pesa.
Hapana, sijasema kwamba ni mtu hela kama anayo ya kawaida. Ukiangalia Tunda alikuwa anatoka na watu wazito. Unaona? Meja Kunta ni kama kijana wa kawaida tu, yani bado tunatafuta. Unaona, ndio kitu ninachoongelea.
Okay, tukija kwenye upande wa maisha yako sasa hivi, Yustina, tukimwongelea Yustina tunamwongelea ni aina gani ya mwanamke au aina gani ya binti?
Mimi ni mwanamke ambaye najiheshimu, lakini sijawahi kubahatika kupata mwanaume mwenye mapenzi ya kweli. Labda maybe kwa sababu ya vitu ninavyovifanya vya kwenye industry, ndio maana inakuwa ngumu sana. Mwanamke unaweza kujiheshimu, ukaa na mwanaume huyu ukasema oh, maybe ni huyu nitatulia naye, unakuta yale yale, unahama tena, unaenda kwingine. Yaani mimi napenda sana kustick na mahusiano, lakini unakuta mwanamke upate mwanaume mwenye mahusiano. Mimi najiheshimu, ni mwanamke ambaye napenda sanaa, napenda ninachokifanya, hivyo.
Umesema kwamba unapenda kustick kwenye mahusiano, lakini kutokana na kazi ambayo unaifanya kwenye industry ndio inakupelekea usipate wanaume kuweza kudumu nao. Je, ni kazi gani ambayo unaifanya kwenye industry ambayo inakugharimu hata usipate mtu ambaye unaweza kutulia naye kwenye mapenzi?
Mimi ni video vixen. Yeah, so unaweza kuta, unajua ukiwa unafanya kitu fulani, wanaume unawapata ni wale wale. Yaani mimi hapa siwezi kupata eti mwanaume sijui aina gani. Yaani mara chache sana. Kwa hiyo ukiwa vixen, wanaume wanaopata ni wanaume wanaokuzunguka kwenye nini? Kwenye industry. Sasa unakuta wanaume kwenye industry wana mambo mengi na mimi nashindwa kuvumilia. Yaani mimi si ajabu nikadate na mwanaume leo na nikamwacha leo. Yaani nikagusa tu leo na nikaacha.
Leo na leo leo mkaachana.
Nikaacha kwa sababu naona sielewi, sipati furaha. Yaani naona kabisa hapa sielewi. Yaani hapa nimekuwa, yaani natamani niwe na mahusiano ambayo yananipa amani ya moyo.
Lakini ukiona kama kila ukijaribu alafu vitu kama havikae, kwa nini usitulie kimya kuliko kuendelea kutafuta utumeni? Kwa sababu kama una uwezo wa kumpata mtu na ukamwona kwamba hayuko sawa mkaachana leo leo, huoni kama hii inaweza kukuharibia hata wewe mwenyewe CV yako katika maisha yako?
Ndio maana nikasema kwamba sitaki mwanaume ambaye yupo kwenye hii industry, hapana, sitamani tena kwa sababu nimefikiria nikaona hii ni mbaya. Yaani bora hata uwe na bodaboda.
Tunaona watu wengi wanataja kiasi cha pesa ambayo wanatamani wanaume wao wawe wanawatunza. Je, kwa upande wako wewe Justina, unatamani mwanaume wako awe aina gani ya mwanaume, awe anakidhi mahitaji gani katika maisha yako ambayo anataongeza chachu na raha zaidi kwenye mahusiano yenu?
Mimi cha kwanza mwanaume wangu, mimi hata ukiangalia wanaume ambao nishawahi kudate nao, mimi siwekage pesa mbele. Mimi napenda mwanaume mwenye upendo tu na mimi. Yaani ukiwa na upendo tu na mimi basi.
Hata kama huna kitu.
Hata kama una kitu. Yaani na mimi naweza nikaa na 5,000 na mtu wangu akamwambia bibi mimi sijala, nikaituma. Yaani huwaga naangalia kweli. Alafu ni mwanamke ambaye nina utu, mimi nina huruma, nina utu. Yaani nikimwona mwanaume wangu analalamika hivi hivi, nakuwaga sipendi. Ndio maana nasema ningekuwa na pesa, ningekuwa ni mwanamke ambaye naongoza kwa kuonga.
Bwana, hapo umesema wewe ni mwenye utu na huruma, ikaja kuna story ambayo inanyemeleka nyemeleka kwamba bwana WHOZU anakusumbua, na ukiangalia WHOZU yupo kwenye mahusiano na Wema Sepetu. Je, kwa upande huo usumbufu wa WHOZU anavyokusumbua, huruma yako haija hata kumnanilia kumsogeza kwako, au ni kwa nini unaona kwa nini WHOZU anakunanilia anakufuatafuata sana?
Sijawahi kusumbuliwa na WHOZU hiyo mpya. Kweli.
Justina,
Sijawahi kuona naye kabisa. Yaani sijui hata namba yake ipoje. Hapana.
hicho ni cha uongo hicho.
Hiyo ni uongo.
Kile ndo kipo hiko.
Yaani ndio kwanza unaniambia wewe, mimi sijawahi, yaani hata huyo WHOZU mwenyewe sijawahi kumuona sura.
Hamjawahi kuchat.
Yaani hata kuchati sijawahi naye.
Wale wanaosema waongo hao wanataka kukuharibia.
Hapana, labda wameona wamelinganisha vitu vya WHOZU na Tunda wakaviangukia kwangu mimi. Hapana.
Hapa hamna kitu hapo.
Hamna kitu kabisa. Maskini kaka, watu wasimsingizie. Yaani simjui na sijawahi kumuona, sijui kitu chochote kuhusu WHOZU.
Wana neno la mwisho labda kwa watu ambao wanakupenda sana, ambao wanatamani kusikia vitu vyema na kufuta zile story ambazo zina trend kwenye mtandao. Ni kitu gani ambacho unaweza kuambia wewe Justina?
Mimi kitu nachowaambia, nawapenda. Alafu tuwe makini tu na simu zetu na wanaume ambao tuna date nao, kwa sababu ukidate na mwanaume ambaye ni wa ajabu, baadaye mwanamke itakuwa ngumu sana kupata mwanaume ambaye unaweza ukastiki naye kutokana na background yako. Yeah.